Haleluya. Haleluya. Haijalishi unapopita, haijalishi kilichokushika, haijalishi kilicho kizuizi kwako, lakini bado Mungu anabaki kuwa haleluya. Na leo tutajifunza kwa ufupi kwa habari ya uaminifu wa Mungu kama tulivyokubaliana. Tunaposema uaminifu wa Mungu, tunazungumza habari ya utimilizwaji wa ahadi zake kwa watu aliowaahidia. Tunazungumza kwa habari ya utimilizwaji wa ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa watoto wake, ambazo zinaashiria na kuonyesha hakika akisema huwa anatimiza. Na uaminifu wake ameuachilia kwetu ili kututengenezea tabia sisi kama watoto wake, ili tuwe kama yeye alivyo. Yaani anatuonyesha uaminifu wake ili atuambukize tabia zake za uaminifu katika mambo tunayoyapitia pia, kwa sababu anategemea na sisi tuwe waaminifu katika dunia aliyotupatia kama yeye alivyo mwaminifu kwetu. Haleluya. Haleluya. Yoyote aliyezaliwa na baba, tabia ya uaminifu sio kitu cha kuuliza. Na wewe unatakiwa uwe mwaminifu kama yeye alivyo mwaminifu. Tulizungumza last tukasema kwamba Mungu kwa uaminifu wake huwa hana kawaida ya uongo. Si ni sawa? Na hii ni tabia ambayo mwana wa Mungu unatakiwa uwe nayo, kwamba kwako kusitajwe uongo. Kwa nini? Kwa sababu wewe chanzo chako hakina asili ya uongo. Haleluya. Lakini pia kwako kusitajwe uvivu. Kwa nini? Kwa sababu chanzo chako hakina tabia ya uvivu. Mungu ni mwaminifu na ni mwaminifu sana. Haleluya. Naomba unisomee kitabu cha Torati, nataka nikuonyeshe habari ya uaminifu wake alichoahidi kwenye Torati. Naomba uandike Torati 7 mstari wa 9, alafu utaruka utaenda mstari wa 12. Lakini pia niandikie Isaya 55:11. Isaya 55:11. Torati 7 mstari wa 9, koma, alafu mstari wa 12. Alafu ndio tutaenda kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11.
Torati 7:9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu
Aha. Sana. Hata vizazi.
elfu.
Anatusisitiza kutuambia jueni kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Sawa? Jueni kwamba Mungu, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Torati 7 mstari wa 9. Haleluya. Yeye anashika ahadi alizotuahidia hata vizazi elfu. Kuna siku nilisema Mungu hawezi kuwa babu kwa watoto wako. Atabaki kuwa baba. Kwa nini? Kwa sababu ya kutimiliza alichokiahidi. Haleluya. Vizazi elfu bado atauonyesha uaminifu wake. Vizazi elfu bado atawaonyesha wema wake. Vizazi elfu bado atavipigania. Hataishia kwako, ataenda vizazi nyuma yako ili tu kuwaonyesha uaminifu wake, kama aliwaonyesha wakati walikuwa Misri, akawalisha bila kutumia nguvu, Akawapa nyama mahali ambako hawakufuga. Alikuwa anataka tu kuwaonyesha uaminifu wake, lakini akawafanyia barabara mahali ambako hakukuwa na barabara. Hii inaonyesha jinsi ambavyo kama alivyotuambia kwenye kitabu cha Wakorinto, mkiwa kwenye jaribu na mlango wa kutokea nitafanya. Haleluya. Si ndio mstari wetu mama? Haleluya. Usisahau Wakorinto wa kwanza mstari wa ngapi? Mlango wa 10. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari mama wa somo letu la uaminifu wa Mungu. Amesema yeye hawezi kutuacha tujaribiwe kupita kawaida, lakini tunapokuwa kwenye hilo jaribu atafanya na mlango.
Hawezi kutuacha tuaibike. Hichi sio kitu ambacho Mungu wetu kwa uaminifu wake anaweza akakiacha kwetu. Kila nyakati, kila majira, mawazo yake kama alivyotuhakikishia kwenye kitabu cha Yeremia ni mema, ni wa uzuri, ni ya heshima, ni ya mamlaka zake. Kila nyakati kwetu, unawezekana wewe unapita kwa nyakati, wakati unaopitia ni mbaya sana, lakini hauondoi uaminifu wa Mungu. Katika huo huo ubaya ambao wewe unauona, Mungu ameshatangaza wema katika huo ubaya. Sasa unatakiwa uwe na jicho la kuona kwamba hata kama ninapita hapa, lakini bado kuna uaminifu wa Mungu. Mungu kuna kitu anategemea kutoka kwangu nikione kwenye jaribu ambalo nimeruhusiwa kupita. Maana yake ni kwamba hatuachiliwi kwenye jaribu lililoko nje ya uwezo wetu sisi kama wanadamu, ila kila tunapopita anakuwepo na mkono wake unakuwa pamoja na sisi. Sijui kama kuna watu wame experience hicho kitu, kwamba mahali unapopita inawezekana kila mtu mkono wake umekuwa mzito kukusaidia mahali ulipo. Nguvu za wanadamu haziwezi tena kukutetea mahali ulipo. Hata kama una wanasheria wanafika mahali hawawezi tena kuingiza mkono wao, lakini hapo hapo Mungu anaweza. Haleluya. Mungu anaweza. Amen. Nimemsikia mtu mmoja akasema kitu kimoja, akasema nimekaa jela miaka 10. Sijui ni 10, sijui ni 10 na ngapi, kwa kesi ya kusingiziwa kubaka. Anasema nilifika mahali tegemeo langu kwa watu likaondoka. Mwanamke niliyekuwa nimemchumbia aliniacha. Na anasema simlaumu kwa sababu hata kama ingekuwa wewe huwezi kunikaa ukinisubiri, hujui nakuja narudi lini. Na hapo yuko mahabusu kwa miaka hiyo yote. Anasema nilifika mahali nikajiambia mtu anayeweza kunisaidia hapa ni Mungu peke yake. Na ndicho kilichotokea. Mungu peke yake. Siku ameenda mahakamani wakasema hauonekani na kesi. Mashahidi wa serikali hawaonekani. Kwa hiyo yule jamaa ameachiwa. Yuko mtaani sasa hivi, nilimsikia anahojiwa redioni, sijui redio gani ile. Lakini unaweza kuona kwamba wanadamu wana mahali wanaweza wakaenda na wewe wakafika mahali wakagota. Lakini wema na uaminifu wa Mungu kama anavyosema, katikati ya hayo unayoyapitia, mimi ninao mlango hapo hapo. Hapo hapo unapopapitia, hapo hapo ambapo panakufanya wewe leo unamwambia Mungu, kwani Mungu uko wapi? Mbona sikuoni? Wewe ndio umeamua kutokumuona. Lakini yeye katika hilo unalolipitia bado anataka kukuonyesha uaminifu wake. Ukiendelea kutegemea na kumwamini atakushangaza. Shida ni kwamba huwa tunayumbishwa, akili zetu zinahangaika, na ni kawaida ya mwanadamu, wala hatuwezi kukulalamikia. Lakini kwa wale ambao wamejifunza uaminifu wa Mungu, wakati wa wimbi zito, unatakiwa tu inyanyue macho yako kumtazama Bwana. Ni ngumu kumtazama, na ndio maana iliwashinda wana wa Israeli. Waliambiwa nyoka wa shaba wanavyowang'ata, ninyi nyanyueni tu macho, wala msiombe, nyanyueni tu macho. Unaweza kaona kama kilikuwa kitu kirahisi, eh? Kunyanyua tu macho kinakushinda nini? Wakati ukinyanyua macho huku chini nyoka wa shaba wanakufa. Lakini walikufa na nyoka wa shaba yuko pale. Kwa hiyo usifikirie ni kitu chepesi anachozungumza kwa habari ya uaminifu wa Mungu. Lakini kwa wale watakaoendelea kukomaa kunyanyua macho, ndio ambao watakuwa mashuhuda na uaminifu wa mbele za Mungu kwamba ninataka kuwaonyesha uaminifu wangu. Haleluya. Anasema hivi kwenye kitabu tulichosoma, rudi pale Torati 7:9, alafu tusomee na ule mstari wa 12.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Anawakumbusha Mungu mwaminifu ashikaye agano lake. Haleluya. Amri zake tena anazishika yeye mwenyewe. Agano lake anashika, amri zake anazishika. Mstari wa 12 anasemaje?
Na itakuwa kwa sababu mwazishika hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema alilowaapia baba zako.
Unamsikia anachosema? Anachotaka, shika agano, shika amri. Yeye atakutimizia alichoahidi kwa baba zako. Sasa na wewe akili yako ilivyo nzuri, unaweza ukawaza babu yako akina mzee Mwafongo.
Haleluya. Alafu unatafuta kule kwenu nani ambaye alikuwa kuingia agano na Mungu? Wewe ndio una agano. Wewe shika. Unavyoendelea kulishika agano la Mungu pamoja na amri zake, kutii, kufanya anachokuagiza, yeye anasema niko hapa kukuhakikishia hata vizazi 1000 nyuma yako vitaona hichi ambacho nimeahidi kwenye maisha yako. Haijalishi nini kinaendelea kwenye maisha yako, wala haijalishi kile unawaza saa hii, bado katika hicho unachokiwaza uaminifu wake uko hapo. Unasubiri tu unyanyue macho yako, ukimwangalia na kumwamini yeye anafanya alichoahidi. Hata siku moja hajawahi kutuahidi kitu alafu asifanye. Sijui kama wewe umekuwa shuhuda, sijui kama wewe kwako kwenye maisha yako umekutana hiyo issue ya kwamba Mungu alichoahidi kiwanadamu mpaka mwenyewe baadaye unaweza kuona aibu. Unaweza, hivi jamani, kumbe ndio hivi unavyofanya. Kwa sababu pale unapofikiri kwamba sasa basi, hapo hapo ndipo yeye anapokuja na kuinua mikono yako juu na kukwambia wewe ni mshindi. Lakini ukiangalia huku kwamba kuna kitu umefanya kwamba uitwe mshindi, hata wewe mwenyewe ni shuhuda bwana. Hata wewe mwenyewe unajua. Yaani ukitazama huku nyuma, yaani hapa ni neema tu. Acha tu niseme Bwana asante. Haleluya. Kwa nini anakuonyesha uaminifu? Ili kukuonyesha kwamba huna nguvu za kujitegemea mwenyewe. Hauna uwezo wa kujitegemea mwenyewe, lakini mimi niko hapa kukutegemeza. Haleluya. Hapa hakuna majiant. Hapa tunapofika kwenye uaminifu wa Mungu hakuna giant, hakuna mbinu, hakuna elimu, hakuna viwango vya fedha wala uzuri. Hapa huwa haufanyi kazi. Ni Mungu pekee. Waweza kumpigia Bwana makofi ya shukrani. Haleluya. Nisomee 55:11. Tuendelee kuona uaminifu wa Mungu.
Isaya 55:11, neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
11. Yes. Rudia tena mtumishi. Hebu nenda taratibu.
Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Asante. Aha. Anayesema hivyo ni nani?
Mungu
Babu yako. Anayesema hivyo mjomba wako. Amesema neno lake litafanya nini? Halitamrudia. Hilo neno limetoka wapi? Hilo neno liko wapi sasa? Liko wapi hilo neno? Hilo neno liko wapi alilosema? Jamani, ili si neno lake alilosema? Si unalo hapo mikononi mwako? Amesema nini kulingana na situation unayopitia? Ndicho anachokuambia. Hicho nilichokisema kwenye hali unayoipitia, hilo nililolisema halitarudi juu. Haliwezi kabisa kunirudia mimi kama halijafanikiwa. Maana yake ni kwamba hakuna nguvu ya kulifanikisha wewe neno la Mungu. Huna. Unawezaje kulifanya neno la Mungu lifanye kazi? Unawezaje? Hauwezi. Ila unatakiwa kuliamini. Unapoliamini kwamba amesema. Anasema hili neno halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi na makusudi yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba anapokuja kuonyesha uaminifu wake kwenye maisha yako, haji kwa sababu yako. Anakuja kwa ajili ya mapenzi yake na utukufu wake. Ili neno si tamu jamani. Imagine mtu anafanya yeye, anahangaika yeye, wewe unakuwa hodari hapa. Hapo anasema nimefanya kwa ajili yangu. Unanilipa nini kwa mfano yani? Hallelujah. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Tukimwamini na kulitegemea neno lake, amesema sitakuacha kabisa. Sitakuacha wala sitakupungukia. Unavyojiulizaga Mungu amekupungukia wapi? Wapi? Jiulize. Si, hata wewe si unajua? Sasa hizi hawapo. Kwenye hapa tunaongea hawapo. Wako huko. Tunamshika Mungu katika hatia. Tunamuona kama ametuacha. Tunamwambia Mungu simama mwenyewe. Wapi aliwahi kusimama na wewe kwa mfano? Eti amuombaje?
Hao wanaomba hivyo wako huko. Simama mwenyewe Bwana unitetee. Alishasema sikuachi wala sitakupungukia kabisa. Sasa leo unamkumbusha kusimama mwenyewe. Haleluya. Mguse mwenzio, mwambie uaminifu wa Mungu. Mwambie uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao kwenye maisha yako. Hakuna mtu anaweza pambana na wewe. Mungu akishasema amesema na ameshamaliza, harudi tena kusema, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na kama ni mwaminifu, anahakikisha neno lake linazaa matunda juu ya maisha yako kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. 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 Sasa anataka hizi tabia alizonazo tuwe nazo. Ni kiu, ni njaa yake. Tabia ya uaminifu sisi hapa tuidhihirishe. Na wana wa neno la neema serious, tutaidhihirisha tabia ya uaminifu wa Mungu. Tukisema mambo hatuna kauli mbili mbili, ni ndio au hapana. Bible inasema yanayoongezeka hapo yanatoka kwa nani? Sasa kwa nini wewe unakuwa na kauli mbili mbili? Maana yake ni kwamba bado hujaathiriwa na tabia za uaminifu wa Mungu. Kwa sababu walioathiriwa na tabia za uaminifu wa Mungu huwa wanafanya kama baba yao anavyofanya. Vile ambapo baba yao akisema kwamba ili neno nililolisema hapa kwenye maisha yako kwamba mgonjwa inuka na utembee kuanzia leo, uwe na hakika kile ulichosema kitafanyika, kwa sababu ndivyo babako anafanyaga. Naongea na mtu eh? Sasa kama mtu unashindwa tu kuondoa kiungulia, iweje malaria? Iweje magonjwa makubwa makubwa? Kwa sababu kuna magonjwa wanasema makubwa makubwa. Lakini Mungu ameshasema kwenye Luka 1:37, amesema hakuna neno gumu nisilo. Aya, na wewe jiangalie. Neno gani gumu kwako usilo liweza? Lipi? Jitazame. Kweli Mungu si mwaminifu kwako? Si amesema? Kama amesema na wewe si ndivyo ulivyo? Unajua shida yetu tunaangaliaga watanionaje? Je, nikikemea pepo lisipotoka? Kwani lisipotoka ni kazi yako, ni kazi yake? Wewe unachotakiwa kufanya ni kufanyaje? Amesema hivi, wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Huwa wanatuonyesha saa afya inaingia. Lakini mimi ninachotakiwa kufanya ni nini? Amini kwamba Mungu amesema weka mkono. Wewe weka, amuru katika jina la Yesu. Wewe ni mzima. Ondoka zako. Ameamka atajua mwenyewe Mungu. Hajaamka atajua mwenyewe. Lakini mimi nimejaribu kufanya kama yeye anavyotaka. Hii itatuondolea jaribio, kwa sababu kuna watu wanafanya kwa Mungu. Niliwahi kuonaga mtu anakemea pepo anaanza serious. Anasubiri kwanza wewe uweke mkono afu ndio yaje kuweka mkono juu yake. Hana imani. Lakini zaidi ya yote hajui uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ni kusema kama yeye alivyosema. Alisema iwepo nchi, nchi ikafanya nini? Nyumbani kwako unatakiwa useme, kwa sababu uaminifu wa Mungu unakaa kwenye maisha yako na unadhihirika pale tunapofanya vitendo. Ndio Mungu anapoonekana kwamba kweli ni mwaminifu kupitia wewe. Jaribu kufikiri kama umeenda mahali pa mgonjwa ambaye kweli watu wamemkatia tamaa, na ukafika ukaambukiza uzima ulioubeba, alafu huyo mgonjwa kesho akaamka, Mungu wako anatukuzwaje? Si kila mtu anasema yule dada alikuja, yule kaka alikuja, yule jamaa alimuombea kwa jina la Yesu. Watu wanajua, kwa hiyo kuna jina la Yesu ambalo ni aminifu kwenye uponyaji, limemuinua mtu. Bwana asifiwe. Nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 24, 45, 46. Mathayo 24, 45, 46.
Mathayo 24:45 mpaka 46.
Ndiyo.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Hebu rudia tena.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
Anauliza, mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye
Akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula wakati wake.
awape watu chakula kwa wakati wake.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Heri mtumwa huyo ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya. Ni mtu mwaminifu tu ambaye amebeba tabia za Mungu ndani yake, ndio atakutwa katika kazi aliyoachiwa kufanya toka alipoachwa kufanya mpaka Mungu atakaporudi, atamkuta huyo mtu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu amepewa agizo la kuwapa watu wa Mungu chakula. Mpaka atakaporudi ataendelea kukuta unatoa chakula. Hapo ndipo anasema huyu ni mtumwa mwenye akili mwaminifu. Huyu ni yule mtu aliyebadilishwa tabia zake. Tabia zake zinafanana na aliyemtuma, kwamba mtu aliyemtuma ni mtoaji. Kwa hiyo na huyu naye amebaki kwenye nafasi ya utoaji mpaka atakapokutwa. Nini ambacho kinatakiwa kiwepo ndani yetu? Kusiwepo na roho ya wivu, husuda, uongo, usengenyaji, kwa sababu huwa unaua nguvu ya uaminifu ndani yako. Nguvu ya uaminifu haiuliwi kwa sababu unakuja kanisani. Inauliwa kwa sababu ya matendo ya mwili kufa ndani yako. Matendo ya mwili yanapokufa, tabia za kiungu zinazaliwa ndani yako. Na tabia za kiungu zinapozaliwa ndani yako, unajikuta ni mwanadamu Mungu anayetembea duniani. Ona mlivyogoma. Unajiuliza inawezekanaje Mungu kutembea duniani? Kwa nini isiwezekane? Kwa mfano, hapa hapa unakula ugali hapa, lakini wewe ni Mungu. Ona jinsi ambavyo umejidharau. Bwana asifiwe. Uaminifu wamo humu ndani. Hiyo ndio tabia ya Mungu anayoitaka kwetu. Ukisema nimesema ndio, maana yake ni ndio. Tusikuulize. Tuna tabia ile apia. Awamo. Hivi kwa nini huwa mnawaambia apia? Kwa nini huwa mnasema apia? Yaani kuna mtu ambaye huwezi kumwambia hivyo, lakini kuna mtu akisema jambo apia. Kwa sababu huyo mtu sio mwaminifu kwa maneno yake mwenyewe. Tunataka tumthibitishe au tumkamate kwa Mungu wake ndio tujue uaminifu alionao. Anakuja anakuambia, "Hey, yani Malavu leo Anita amepewa gari." Wewe unasema kweli? Hivi kwa nini tunauliza wewe unasema kweli? Kwa nini nisiamini kwamba kweli amepewa gari? Aliyesema sio mwaminifu. Na kwa sababu sio mwaminifu, ananipa kuweka question mark na maneno anayoyasema. Je, maneno anayoyasema ni kweli? Lakini Mungu wetu hatuweki question mark. Akisema, mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha? Mnamkumbuka? Mtu aliyekuwa ameathiriwa na tabia za Mungu ndani yake. Watu wanakula mavi ya njiwa, chakula hakuna, watu wametokosa watoto wao. Anatokea mtu mmoja aliyeathiriwa na tabia za uaminifu, anasimama kwenye taifa ambalo watu wanakufa na njaa, anawaambia kesho majira kama haya kibaba cha unga kitauzwa kwa shekeli. Alafu mwanamume anaondoka zake, hana maswali. Ona mtu ambaye sio mwaminifu na hajaathiriwa na tabia za uaminifu. Inawezekanaje? Hata kama Mungu angefungua madirisha akamwaga huo unga, bado hauwezi kuuzwa hapa kwa shekeli. Yaani haitakaa itokee. Yaani leo tunalala na mavi ya njiwa, tunakula mavi ya njiwa, tumekula watoto wetu wenyewe, alafu unatuambia kesho kibaba cha unga. Ona mtu ambaye ameathiriwa na tabia za uaminifu wa Mungu. Wewe kuona utaona.
ila kula utakula. Afu akaondoka zake. Kesho yake nini kilitokea? Wakoma walipoleta taarifa za kule walikotoka kwa Washami, watu wa huko wakaenda wakachukua chakula kule, wakaleta kambini. Unga uliuzwa kwa shekeli, muda ule ule aliyosema mtu aliyeathiriwa na tabia za Mungu za uaminifu. Na aliyesema haitawezekana kutokea, aliona unga mzuri ukiuzwa kwenye lile lango alilosimama jana. Anaona leo ikitokea, afu yule mwanamume yuko pale mbele anasema, nilisema utakula, utaona lakini hutakula. Unaweza kuona eh? Mtu aliyeathiriwa na tabia za uaminifu wa Mungu anavyotembea yeye mwenyewe ni mwaminifu. Tulisema Mungu sio ana uaminifu. Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Na mtu aliyeathiriwa na tabia za Mungu, yeye ni mwaminifu, sio kwamba ana tabia za uaminifu. Na leo watu wanatafutwa duniani, watu waaminifu wanatafutwa. Nafasi za kazi zipo, lakini awekwe nani mwenye uaminifu? Mtu anaanza kuangalia, mtu anakuambia kabisa, nataka mtu akunisaidia, lakini naomba niangalizie kanisani kwako. Unajaribu kupiga picha kuanzia mstari wa mbele mpaka mwisho. Unaona kabisa nikimpeleka huyu atanigombanisha na yule mtu, nikimpeleka huyu sio mwaminifu. Unajua kwa nini? Tafuta kwingine bwana. Hivi kweli hao watu waaminifu hawamo katikati yetu? Una tabia ya uaminifu kweli Mungu alionayo ndani yako? Au unakuwaga mwaminifu kwa muda, au unakuwa mwaminifu kwa baadhi ya vitu, lakini kuna vitu vingine wewe mwenyewe unajua. Unapokuaga peke yako, na hapo ndipo kipimo cha uaminifu kinapimwa. Mahali ambako hakuna mchungaji, hakuna mtu yeyote mkubwa anayeweza kukusimamia kwenye mambo yako. Na kipimo cha kwanza ni simu yako tu. Ha? Ahadi unazozitoa kwa watu, jiangalie mwenyewe tu. Bwana asifiwe. Tunatafuta waaminifu. Mbona sasa mmeanza kukunja nyuso? Mimi sijasema mtu. Mimi nahubiri neno. Hujamshukuru Mungu, kitu cha kwanza simu unayo. Wengine mpaka tunalala nazo. Lakini ukuomba, ila simu mpaka imezimikia mikononi mwako. Waaminifu wana tabia halisi za baba yao. Jiweke kwenye picha ya baba yako. Amesema hivi, mimi ni Mungu wako, ni Mungu mwaminifu hata kizazi cha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nina watu humu ndani? Au ndio mkigusoga nani kwenye mambo yenu hamtaki kabisa kugusika? Torati 22 mstari wa kwanza na watatu. Haleluya. Torati 22 mstari wa kwanza na watatu. Mstari wa kwanza na watatu
Torati 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, umwonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemwona, sharti utamrudisha kwa nduguyo.
mpaka watatu. Aha. Aha.
Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu nawe au akiwa hamjui, umchukue kwenu nyumbani kwako, uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe umrudishe. Mstari wa 3, tena fanya vivyo kwa punda wake, hata kwa punda wake, tena fanya vivyo kwa mavazi yake, tena fanya vivyo kwa kila kitu kilichopotea cha nduguyo, kilichompotea ukakiona wewe, usijifiche kama usiyekiona.
Anamwambia nani mambo hayo ya kufanya, ya kutekeleza? Anasema kwa mtu mwaminifu, unapogundua mwenzio ameacha kitu, kichukue kile kitu, mrudishie mwenye nacho. Kama mwenye nacho hayupo, kitunze mpaka atakapokuja.
Fanya hivyo kwa kila kitu ambacho utakikuta sio cha kwako. Hapa kuna kamsemo kanasemwaga hivi. Ukienda Dubai ukiacha mzigo, utarudi utaukuta. Yaani umenunua mzigo dukani, ukausahau kwenye baadhi ya duka lingine. Ukirudi Tanzania, ukakaa hata miezi mitatu, baadaye ukarudi Dubai, utaukuta mzigo wako. Au ni Waarabu. Tena Dubai ni mbali, hata Zanzibar. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanarudisha, kama sio matapeli wa huku bara waliokwenda kule. Unakuta vitu vyako wamekutunzia. Lakini sahau mzigo wako kanisani. Sahau simu kanisani. Na ina picha yako, sahau hapa. Sijasema walokole wezi. Sinikoti vibaya. Nimesema hivi, tunajifunza uaminifu. Ni kweli tukikuta kitu kanisani, tunakiacha kanisani? Ama tunakichukua na kurudishia mtu? Okay, tufanye mfano mzuri. Umeenda kwenye kikapu cha sadaka ukakuta kuna mtu alikuja hapa akafanya ibada, akamaliza akaweka sadaka yake pale akaondoka. Ile pale sisi tunaweka sadaka mahali pako wazi. Sio kama kule kwenye makanisa mengine ambapo kuna maboksi ya kudumbukiza sadaka. Sisi tunaweka pale. Unakuta mle kwenye kikapu kuna mtu alipita hapa akafanya ibada, alipomaliza akaacha sadaka yake pale. Alafu wewe ikatokea siku hiyo ukapita hapa kanisani na hakuna mtu anayekuona. Hiyo sadaka utaifikisha inapostahili au unaona unasema Mungu ameniona? Si tunaongea tu eh? Si ni sawa? Unajua ukichukua pale ni kweli ni ya Mungu, imetolewa hapo, lakini hujui nani ameitoa pale na ameisindikiza na maneno gani. Sawa? Kweli itakwenda kukusaidia siku mbili, lakini si ajabu ikakausha maisha yako. Kwa nini? Kwanza umekataa kutii neno la Mungu. Kwa hiyo unayegombana naye sio yule aliyetoa sadaka. Ni neno la Mungu linalokuambia ukikuta kitu cha mtu chochote kichukue, mrudishie. Hayupo, tunza. Ingia gharama ya kutunza mpaka atakapokuja. Manake ni kwamba zuia tamaa yako, ishi kwa uaminifu. Haleluya. Wengine hapa si tunasoma? Eti wengine hapa si tunasoma hapa. Tunapokuta kalamu holela tunarudisha. Mimi nilikuwa na mtoto akienda shule akiibiwa moja anarudi na 10. Atakusanya penseli zilizokatwa, atakusanya. Yaani hata kama hatumii, mradi tu arudi nazo nyumbani, zimewekwa kwenye begi. Lakini ulikuwa ni utoto. Sasa amekuwa. Haleluya. Sijui wewe unakutana na shida gani? Ukiwa mwaminifu, hata kama nikiacha pochi hapa, huwezi kuchungulia ndani. Lakini jamani, kweli pochi tani sichungulie tu. Mwambie mwenzio kuwa mwaminifu, na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Kwa nini tuwe waaminifu? Kwa nini tuwe waaminifu? Doti namba 1. Uaminifu ni silaha. Kwa nini tuwe uaminifu? Tuwe waaminifu kwa sababu ni silaha. Unaaminiwa na mbingu katika mambo makubwa na mambo madogo, na mbingu inategemea kukuona ukiyasimamia mambo makubwa na mambo madogo. Na kwa sababu ya uaminifu wako, mbingu inakuinulia ama inakuinua zaidi ya pale ulipokuwa. Unaposhindwa kuwa mwaminifu kwa madogo, hata makubwa huwezi kuwa mwaminifu. Unaposhindwa kusimamia vitu vidogo, hata vitu vikubwa huwezi kuvisimamia. Unaposhindwa kusimamia muda wako wewe mwenyewe kwa uaminifu, siku nzima ukamonita muda wako na ukaweka program zako vizuri, hata ukipewa muda wa kusimamia kazi ya mtu mwingine huwezi kusimamia. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Na kwa sababu hiyo haiwezi kuwa silaha kwako, bali itakuwa silaha ya kukuumiza Wewe mwenyewe. Lakini kama ukiwa mwaminifu kwenye muda wako, ukawa mwaminifu kwenye simu yako, ukawa mwaminifu kwenye kazi za mikono yako, ukawa mwaminifu kwenye masomo yako, ukawa mwaminifu kwenye ujana wako, kwenye umama wako, kwenye ubaba wako, nataka nikuhakikishie utakuwa mwaminifu kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanasema hivi, usioe binti anayekupenda, bali oa binti anayempenda Mungu, kwa sababu anakupenda, atakupenda na wewe. Wanatafuta nini? Wanatafuta mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu ili awe mwaminifu kwa mtu. Kwa hiyo huwezi ukawa mwaminifu kwa mtu ukashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Lazima uanze kuwa mwaminifu kwa Mungu ili uwe mwaminifu kwa mtu. Sasa kama wewe mwenyewe sio mwaminifu kwako mwenyewe, kuna watu huwa wanajibia wenyewe, anatoa mfuko huu, anaweka mfuko huu. Mmeshakutana nao? Yaani ni hela zake lakini anapunguza huko anaweka huku. Sasa ukiiba hela za mke wako au za mume wako, si ni za kwako? Unapochukua kwenye mfuko wa mume wako unaweka kwenye mfuko wako, si sawa na kutoa huku na kuweka huku? Lakini tunajionaga mabingwa. Alafu tunajitia moyo kwamba nimekata panga. Endelea kukata panga, lakini linaondoa silaha ya uaminifu kwenye maisha yako. Haleluya. Tunza uaminifu ili uaminiwe. Bwana asifiwe. Andika kitabu cha Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 12, na nikisaidiwa kusoma nitafurahi. Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Okay. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa waaminifu tunawekwa kwenye utumishi. Na anayetuona kwamba ni waaminifu ni mwenyewe Kristo. Haleluya. Anayetuona kwamba ni mwaminifu ni Kristo mwenyewe kwa kipimo chake. Hapa hamna mjomba wala shangazi anayeweza kutusaidia isipokuwa Kristo mwenyewe. Haleluya. Doti namba 2, uaminifu unatusaidia kushinda dhambi. Uaminifu unatusaidia kushinda dhambi. Ngoja nikutajie vitabu kabla sijaanza kuzungumza. Mathayo 4:10-11. Mathayo 4:10-11. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 na mstari wa 8. Ufunuo 12:11 na Ufunuo 2 mstari wa 11. Uaminifu unatusaidia kushinda dhambi. Nirudie vitabu. Mathayo 4:10-11, Yakobo 4 mstari wa 7 na mstari wa 8, Ufunuo 12:11 na Ufunuo 2 mstari wa 11. Naomba nisomewe kimoja kati hapo, nisomee Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Ufunuo
Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Haleluya. Kinachotufanya tushinde dhambi ni mwingiliano wa maisha yetu na neno la Mungu. Ndivyo vinatupa ushindi katika dhambi. Kuna dhambi ambazo zinaweza zikatokea kwenye maisha yetu ni kwa sababu tu hatuna ushirikiano au mwingiliano wa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Lakini Bible inatuambia tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini na kwa neno la ushuhuda wetu. Neno la ushuhuda wetu, uaminifu wetu mbele zake. Tunajua miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hatuna jinsi ya kulitumia hekalu hili vibaya Kwa sababu tu waaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Tu waaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Hauwezi ukatumia mwili wako vibaya. Hauwezi ukaupeleka mwili wako kwenye ulevi. Hauwezi ukapeleka mwili wako kwenye uzinzi. Hauwezi ukapeleka mwili wako klabu. Hauwezi ukauanzishia mwili wako masturbation. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwaminifu na mwili wangu ni hekalu. Kwa ninapogusa chochote ambacho hakitokani na baba yangu, ninajifanya mimi kutokuwa mwaminifu. Sasa siwezi kushinda dhambi kwa staili hiyo. Ili nishinde dhambi lazima niwe na neno la Kristo ndani yangu, ambalo neno hilo linaniongoza na neno hilo linanifundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumalize pointi mbili tu, tumemaliza hapa. Nimesema pointi namba 1 ni uaminifu, si ndio? Uaminifu ni silaha. Lakini pointi namba 2 unatusaidia kushinda dhambi. Pointi namba 3 unakufanya ubarikiwe. Na sio wewe peke yako, wewe na kizazi chako. Uaminifu unafanya ubarikiwe ama uishi katika baraka, na sio wewe peke yako, ni wewe na kizazi chako. Andika kitabu cha Methali 28:20. Methali 28:20 na Methali 20 mstari wa 7. Methali 28:20 na Methali 20 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, mtu mwaminifu atakuwa baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akosi ataadhibiwa.
Aha. Mwaminifu atakuwa baraka tele. Mwaminifu atakuwa baraka tele. Hatakuwa amebarikiwa, bali atakuwa baraka. Ibrahim hakubarikiwa, bali alifanywa kuwa baraka. Kwa hiyo na mtu mwaminifu atakuwa baraka tele. Haleluya. 20 mstari wa 7. Methali 20:7.
Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake.
Haleluya. Unasikia ninachosema? Unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu unahesabika kwamba wewe ni mwenye haki. Na unapohesabika kwamba wewe ni mwenye haki, haki haishii kwako, hata vizazi vyako vinahesabiwa sawa sawa. Haleluya. Mungu alimbariki Ibrahim. Lakini ona Yakobo anabarikiwa kwa sababu ya mzee Ibrahim. Huyu ni mjukuu, si ndio? Lakini leo tunatamka makabila 12 ya wana wa Israeli ni watoto wa mzee Yakobo. Na wenyewe wameishi kwenye ule mkondo ule ule wa baraka za babu yao. Wengine hata hawajamuona huyo babu mzee Ibrahim. Lakini kwa ajili ya yeye alienda mbele za Bwana kwa uaminifu, akahesabiwa mwenye haki. Haki ile ikatembea mpaka kizazi cha 4. Leo hii na sisi tumekirithi hicho kizazi cha baraka za mzee Ibrahim ambaye hatumjui wala hatuna undugu, lakini kwa neema ya Kristo Yesu tumeonekana kule. Haleluya. Haleluya. Ya mwisho, uaminifu unakupa kusikika kwa haraka. Uaminifu unakupa kusikika kwa haraka. Zaburi 145 mstari wa 18. Zaburi 145. Uaminifu unachofanya hausikiki tu ukaishia hapo, bali una sustain kwa muda mrefu kwenye ile eneo ambalo Bwana amekupanda, kwa sababu hakuna mtu wala nguvu zozote zinazoweza kukutoa hapo, kwa sababu yeye ndio aliyekutangaza jina lako katika eneo. Hakuna mtu mwenye ujasiri wa kufuta hilo jina kwenye eneo. Mungu anajaribu kufikiria Ibrahim ni wa vizazi vingapi jamani? Aliishi kabla ya Torati. Mpaka leo tunasema Mungu wa Ibrahim mpaka leo, si ndio? Hakuna mtu anaweza kafuta jina. Kwa unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu unasikika kwa haraka. Inawezekana unavyoanza ukaona kama vile unachelewa, na watu wengi sasa hivi wanataka kwenda kwa haraka, kwenda kwa spidi, kusukuma wakae juu ya vichwa vya watu. Mtu haoni shida kukukalia wewe ili aonekane yeye. Wewe tulia hapo. Lakini nikwambie, utakavokaa hapo unapotakiwa kukaa, Hakuna mwenye ujasiri wa kukutoa hapo, lakini pia hata wale waliopanda watakutaka. Kwa sababu hakuna chema ambacho utakikosa. Kila nyakati, kila majira kwako kutakuwa na bubujiko. Ni kama chemichemi. Naambiaga watu, tamani baraka za chemchemi. Baraka za chemchemi zinaonyesha uaminifu. Whether kuna mafuriko ama kuna ukame, chemchemi inatoa tu. Inatoa tu, haipungukiwi, na kiwango chake ni kile kile kila wakati. Whether kukiwa na mafuriko usemi chemchemi imejaa. Chemchemi itaendelea kutoa vile vile. Kukiwa na ukame usemi kuna jua kali, chemchemi imekauka. Inaendelea vile vile. Kwa sababu gani? Chanzo chake hakiingiliwi wala hakifikiki kirahisi. Ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu. Tamani kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele za Mungu kwa muda mfupi, tukamwambie Bwana tusaidie. Maana kumekuwa na kuharibu kwingi, kumekuwa na kuchafua kwingi, kumekuwa na kuvuruga kwingi, lakini wewe ni Mungu mwaminifu. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana, umeahidi wewe.
Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema
Huniachi. Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu uliye mwaminifu
siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako,